Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabi multada. Ndugu Waislamu na wafuatiliaji wa mtandao Yusuf Dawa Kenya, leo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, maana ametujalia tukafikisha, na siku ya leo ametujalia tunakamilisha ama tumechukua mradi mmoja wa kununua mashine ama jiko la kupika chips ikiwa complete vitu zake zote. Na kama unavyojua aliyeagiza haya ni Obado na imamu wetu hapa kutoka huko Mukuru kwa Reuben, ili iweze kuwasaidia katika kufanya harakati zao kule. Hawataki kuwa obaoba, wanataka wenyewe wajitafutie riziki. Hii ni neema, na leo tunanunua kila kitu tutakamilisha. Na pia ustadhi, kuna pesa nitakukabidhi kidogo kwa ajili ya kulipa ile nyumba, na hiyo pesa ilipe nyumba na mtilie dua yule ambaye ametoa inshallah. Kwa hivyo na pia tutaelekea huko, tuko na maguo mengi tu tunapeleka, na kuna pia mpangilio wa iftari kule. So inshallah mambo yote yako sehemu yake, na pia tunaenda kuangalia deski pia. Pesa za deski nimekwisha zipata, na tutachukua deski ambazo zitaingia kiwango ya pesa ambayo niko nayo inshallah. Kwa hivyo hapo tunatestio mashini hapa, tuko industrial area huku Nairobi inshallah. Kwa hivyo kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hiyo ni ya Kikristo, hiyo ingine tutachukua huko. Warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ulivyotuona tulikuwa huko industrial area kununua hizi vitu za mradi wa kupika chips hapa katika mji wa Mukuru kwa Reuben. Waliomba mojawapo wa mradi ambao aliomba Ali na ustadhi ili iwe inawasaidia katika shughuli zao, na already tumenunua vitu zote complete ya kuanzisha mradi huo wa hoteli ya kupika viazi, na pia tutaweza kuwaachia pesa ya kulipa nyumba na pia pesa ya kununua viazi na nini, yani tutawaacha wakiwa complete, na pia tutakuwa na mradi ule mwingine kununua zile desk. Tutaenda kuona fundi tuzitegezeshe. Hizi ni katika amana ambazo zinatufikia na lazima tufikishe. So anayetoa ajue kwamba anatoa kwa mikono inakaje, mikono ambayo imepokea ndio hiyo. Hapa kuna zinazo zimejaa hapa ni maguo, hijabu, maguo, madera yamejaa hapa kwa ajili ya msaada wa kina mama hapa. So alhamdulillah, tunamshukuru Allah, kila kitu kinaendelea vile kinavyotakikana, na nadhani tutaweza kuzipeleka na kuziweka sehemu yenyewe. Ali, twaomba ukaribie kwa sababu ya kupokea hizi vitu. Hebu kwanza Jo Ali, tueleze kweli unasemaje kuhusiana na ulichoagiza, kimepatikana ama hakijapatikana, na pia unaweza kuombea mwenye ameshiriki katika hili.
Sina la kusema mingi, ni kushukuru tu mwenye amezitoa. Juu mimi sikuwa na hakika inaweza kuja, lakini Mwenyezi Mungu amefanya ikakuja. Hata sikuwa nimeamini, hata nimefurahia sana.
Naam.
Sina la kusema, mwenye ametoa Mungu amlipe. Mwenyezi Mungu ndiye analipa watu, na Mungu amlipe zaidi, na Mwenyezi Mungu amlipe na familia yake. Sina la kusema yani, Yusufu, nimeshukuru Mungu sana. Hii mambo ya kuombaomba ni kama nimesahau kuanzia leo.
Sasa naam. Ndio. Inshallah, kama ulivyosikia tumuombee baraka pia atakapoanza hii shughuli itakapoanza iwe ina baraka ndani yake, na pia Tutaangalia kama tulivyosema pesa ya kulipa mahala ya kuanzishia kazi na ile material, yani viazi na mafuta ya kuanzia, yote capital ya kuanzia tutaweza kuangalia na tutaweza kukabidhiana inshallah. Kwa hivyo nadhani sina mengi ila ni kumshukuru Allah na pia kuonesha kwamba pesa zinapoingia kwetu zinaingia katika mikono iliyo mzuri na zinaweza fikia wale ambao wanahitaji. Kama nilivyosema hapa pia kuna maguo tutapeleka kule sehemu kwa sababu ya kina mama, na bado tuko na miradi mingi ya kuendelesha katika mwezi huu wa Ramadhani. So usikome kutoa na usichoke kutoa. Sadaka inafanya miujiza, sadaka inatibu maradhi, sadaka inafutia madhambi wazazi waliotangulia, sadaka inafanya mengi. Pia kuna wale ambao wameomba ninunue kama vitabu za sala, hizo nazo tutazinunua. Kuna mengi tu ambayo tutazidi kufanya na kushirikiana katika mambo ya dawa. Kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, tumerudi tena katika kijiji cha Kiziza huku Mukuru Reuben, kuweza kuleta iftari na kuleta feedback kuonesha yote ambayo tumepata na hali ambayo tumetumia inshallah. Na hii yote ni kuzidi kuweka imani katika roho za wale wenye kutoa, wajue kwamba zinaenda katika njia inayofaa. Hii ni iftari ambayo tumeleta tena hapa, na feedback nyingi ziko nyuma, mtaziona hapo katika video ya siku ya leo. Tuko na feedback mpaka za deski tumetegeza, ila za tegezo ziko kwa fundi ndio zakamilishwa. Pia nayo feedback yake tutaenda kuchukua inshallah. Madarasa yenyewe ndio inaitwa Muallafat Qulub Madrasa, na pia wameomba hapa mbele watengenezewe shed, pafungwe, pategezwe vizuri hapa uchafu chafu, waongezee hapa mbele inshallah, Mungu akipenda. So tunataka mabati kadhaa hapa, bao ivutwe mbele inshallah. Kwa hivyo hiyo ni amali nyingine, watu wajitolelee kwa sababu tunataka kuvuta hii sehemu inshallah. Kwa hivyo tutaingia huko pia kuweza kuonana na ndugu zetu na dada zetu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tumerudi tena hapa Mukuru kwa Reuben. Tuko na ndugu zetu hapa wakiongozwa na ustadhi wao hapa, Ustadhi Nurdin Abdalla. Na nadhani kuna mengi ambayo mpaka saa hii hatuja highlight, ama wengi hata hawajui kama yamefanyika ama hayajafanyika, kwa sababu bado hatuja highlight, ila highlight ndio hii inakuja. Moja, ustadhi, story ya deski tumemaliza ama hatujamaliza?
Tumemaliza desk.
Deski tumemaliza.
Bado tu kuchukuliwa, ziko kwa fundi, ni kuchukuliwa tu zilete hapa, bado anamalizia.
Ziko wapi kwanza? Sawa sawa. Kwa hivyo pia tutapitia kwa fundi tuzione pia. Ustadhi amethibitisha already tumemaliza hilo la desk. Na hivi na huu mradi wetu umefikia wapi?
Mradi wetu umefikia mahali pa yani kuonekana kuna kitu inaendelea.
Naam.
Kwanza kabisa kabla sija
Je, hii shughuli ya kwanza pengine ambayo itashikiliwa na ndugu Ali ya kuanza kazi ya chips, tumeshughulika hatujashughulika?
Ameshughulika, ameleta mashine mashallah, iko tayari.
Naam. Tumebakisha nini?
Imebakisha nyumba na material ya kuanza kazi hiyo tu.
Material. Naam, naam. Na hiyo shughuli ya nyumba pia tutamaliza leo, na material pia tutamaliza leo.
Naam, inshallah.
Sasa itakuwa amana sisi imetuondokea, inarudi mkononi mwa Ali, atajipanga sasa mkiwa na yeye, kwa sababu wewe sasa lazima uwe monitor.
Iko kwa mkononi mwa Ali inshallah. Sawa, nacheza kote huku. Sawa sawa,
Kwa sababu wewe ndio kiongozi, unajua lazima kila mahala kuwe na amiri.
ndio.
Wewe ndio amiri, utahakikisha amepata hiyo nyumba imekodishwa na shughuli zimeanza.
Naam,
Hiyo ndio mzuri, maana tuko na shughuli nyingi.
kabisa, kabambe yani.
Unaona mpaka sasa hatujaanza mihadhara na tunahitaji kufanya pia hata hizo dawa.
Bado. Hata mimi nawahitaji area, mkuje siku moja mnitembelee.
Na
TAWHID Preachers wakuja hapa nitembelee na waweke muhadhara kuanzia saa 9 hivyo baada ya asri mpaka magharibi kabla Ramadhan isha, yani nawaalika wote.
Naam. So mengi tumeweza kuashifu tuliyokuwa tukiyahitaji, na pesa ya mwezi umepata ya kulipa renti mwezi mmoja, si ndio?
Ndio. Nimepata tayari, mwezi mmoja nishapata.
Tena kama hujajua pia tutalipa miezi ingine mbili mbele, so tutakuwa tumelipa miezi mitatu.
Insha Allah Mungu awawezeshe.
Ni Waislamu wanajitolelea, so hata hii sehemu kando na muhusika, sisi kuna tumejihusisha ndani, so tutaacha pia pesa ya renti hapa pia ya miezi ingine mbili mbele, sawa, kando na ile nilikutumia, inshallah Mungu akipenda.
Ndio. Naam. Naam. Insha Allah, insha Allah. Insha Allah.
So hiyo nitakutumania kwa simu. Hizi ni gharama ambazo zimetoka kulingana na vile ilivyotajwa.
Naam.
Mimi sifanyi juhudi ya vile ilivyosemwa, kile ambacho nimepata ndicho nashughulikia kuhakikisha kimeziba ziba kila kona. Na futari at least tumeongezea futari tena, tulipeana juzi na tumeongezea chakula ingine tena.
Naam. Ndio tunaona.
Hizi ni katika neema za Mungu. Na pia kuna huyu mzee wetu ambaye tunamuita ex-pastor.
Na
Siku aliposimama hapa alisimama yeye, mke wake na msichana mmoja na mtoto mdogo, na nimesikia kwamba kuna wengine,
Kuna wengine mmoja huyo hapo.
kuna wale sikuwaona gani akuje hapa.
Huyo hapo. Huyo.
Mashaallah. Huyu hata dela inamtosha kabisa.
Hata ndio inamtosha.
Naomba mletee Ustadhi Hussein ukuje na dela na mtadio wake. Na wewe uliitwa nani?
Naitwa Selfa.
Alafu baada saa hii umekuwa Muislamu, baba amekupa jina?
Bado hajanipa.
Hajakupa jina. Na wewe ungependa, kuna jina ungependa ya Kiislamu? Ungependa kuitwa nani?
Bado sijafikiria.
Eh?
Bado sijafikiria.
Kuna Asia, kuna Mariam, Fatma, nani?
Khadija, kuna Zulfa, Zuleikha,
Hadija, Zulekha, ungependa gani?
kuna Nasra,
Zoleha.
Eh?
Zoleha.
Zulekha. Kwa hivyo kutoka sasa unaitwa Zulekha. Jina la baba
Nurdin, Zuleikha Nurdin.
Nadine.
sasa unaitwa Zulekha Nurdin. Na wewe utaanza kuja madrasa hapa, si ndio?
Na.
Ama baba unasemaje?
Nimekubali hiyo. Yeah.
Kwanza aje amjue Mungu wake hapa.
Alikuwa asubuhi akarudi tu kwa nyumba.
Naam. Naam.
Sasa nimeenda kwa wakuta tena kuombe warudi kwa darasa.
Naam.
Ndio.
Na kuna mwingine pia?
Mwingine ndio huyu.
Kuna kijana pia hapa. Hawa watoto wako wasimame. Hii ni zawadi yako. Hiyo ni zawadi yako, uvae sawa ukija madrasa. Na huyu wewe, na wewe umeitwa nani?
Wayne Rooney.
Eh?
Wayne Rooney.
Wayne Rooney. Hujawapa majina ya Kiislamu mpaka saa hii.
Sasa sina kitu kuja wapishwe ya kutoka kwa
Huyu ako na miaka ngapi?
Kuna 11.
11. Bado ako sawa. Ako sawa. Ehe. Wewe na wewe uko na miaka 9.
9.
Ungependa kuitwa nani katika Uislamu? Kuna Muhammad, Hassan, Ibrahim, Nur. Eh?
Ibrahim.
Ibrahim, takbir. Kwa hivyo huyu ni baba wa waumini.
Baba wa imani zote.
Ndio Ibrahim. Hapa pia naona kadogo aka huyu ni Ali.
Huyo amechukua.
Mashaallah. Kwa hivyo sasa hapa tuko la Ibrahim, Ali na Zulfa, si ndio?
Naam.
Okay, karibuni sana katika Uislamu. Sawa? Na muhakikishe sasa mnakuja madrasa. Unaona hapa kuna madrasa, mwalimu yuko hapa, baba kazi iko kwako. Hata wewe unasoma na watoto wasome. Sote tusome, hakuna mwisho wa elimu.
Unajua Uislamu haujaweka kiwango ya umri ya kutafuta elimu.
Naam. Naam. Naam, naam, naam.
Kiwango yote unaweza soma ukiwa mdogo, mkubwa, yani mahali masomo itakufikia, bora Fanye bidii usome na usione aibu kwa sababu unasoma na wadogo ama wakubwa kuliko.
Na pia zaidi kazi ni kwa mama, maana mama ndiye kiongozi zaidi kuliko baba, Ndio mwalimu pale nyumbani So yeye ndiye anahakikisha hawa watoto wameelimika.
Mama ndio mwalimu. kwanza. Ndio.
Sio baba. Baba Sometimes akili inaruka, anakwenda huko kutafuta unga na nini.
Sio baba.
Mama ndiye yuko na watoto throughout. So mama anafaliwa afanye juhudi na bidii kuhakikisha kama hawajaenda madarasa, na wauliza kwa nini, hebu tokeni mwende mkasome. Maalimu yuko hapa na yuko tayari kuendelea kuwafundisha inshallah. So nadhani mambo yote itakuwa ni kheri. So yengine ya muhimu ni hayo ndio tutafanya, yale ambayo nimetaja.
Kidogo jambo moja.
Naam.
Tumeshukuru kabisa kuhusu kitambo mkuje, usaidizi mmetupatia na mmesimama na Ustadh Rubin na sisi zote. Hatukuamini hata deski inaweza kuja hapa vile tulianza, lakini Yusufu, we wakati unatembea, Mwenyezi Mungu atembee na we kila wakati, na wengine wametoa Waislamu. Waislamu, hii sio jambo ya mchezo, upate mtu anajitolea. Wengi yao wanasemanga wanafanya, hakuna kitu wanafanya, lakini mimi Nimeomba sana Yusufu usidi kukuwa na hiyo roho ya kujitolea.
Tawhid Preachers.
Hii sio jambo tu mtu amejitolea mpaka akafika kijiji, wanatembea na gari na kula mafuta. Kwa hivyo Waislamu muangalie hata Yusufu vile anafanya kazi zake, na inshallah Yusufu mambo yako itaenda mzuri na familia yako mpaka wenzako mnafanya kitu mzuri, sio mambo ya kukuja hapa na mambo ya kufanya mchezo. Nimeenda kwa fundi asubuhi, madeski inakamilikwa leo, na Yusufu umesema umefanya jambo mzuri sana, na hata jambo yangu nimeona imetendeka. Masini niko nayo, amesema hapa anakalimika kila kitu ikuwa sawa. Kwa hivyo ningeomba Waislamu mkumbuke pia Yusufu wakati anatembea anafanya hii jambo, anafanya jambo ya maana sana. Asanteni sana. Hata tukiangalia saa hii ameleta chakula tuko nayo hapa kwa sababu ya ajili ya Mwenyezi Mungu, wale watu wanatoa tunawashukuru. Ni hiyo tu, sina jambo lingine.
Tuwasomee Suratul Fatiha Mubaraka inshallah. Nashukuru kwanza kabisa, natoa shukrani zangu kwa TAWHID Preachers na wasimamizi wa TAWHID Preachers na viongozi wote kwa jumla kusimama na sisi bado tukiwa wachanga katika hii area, na wametuonyesha kuwa undugu wa Uislamu pamoja kushikamana ni nguvu. Sa tuna kila siku tukianza darsa hapa na hata bila kuongea, kufanya maneno mengine, tunaanza na Suratul Fatiha, kuwasomea Suratul Fatiha wote wenye walitusaidia, kuanzia mkeka yenye tunakanyaga viti, kuanzia muhadhara yenye, yani walimu wenye wametuzunguka sisi, wametuletea futari, wanaenda usiku na mchana, wanafanya mbio, wanahakikisha Waislamu wanapata usaidizi kwa hii sehemu. So nilikuwa naomba Waislamu wote kwa jumla tusome Suratul Fatiha Mubaraka na Kulu Allahu moja ziwaendee wasimamizi wote wote, kila mwenye ametoa shilingi yake, hata mwenye ametusaidia na dua ili shilingi ipatikane, wote ziwaendee sura kwa jumla inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu lana wa Qur'anul azim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbi ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat min masharikil ardi wa magharibiha. Rabbana inna zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alafu ustadhi, hii sehemu isije ikakosekana, yani isije ikafungwa.
Inshallah.
Na nimepata mtu amejitolelea, asema nitakuwa nikihusika katika kulipa hapa.
Inshallah.
So hii baada ya zile ambazo tutalipa, ikiwa yani ikiingia yani tarehe Unanikumbusha kwa sababu shughuli ni nyingi na mimi nakumbushana huko, tunahakikisha kwamba hii sehemu tunalipia.
tarehe
Na inshallah kama tulivyosema hapo, nimesema kwa video mwanzo, hapa mbele wanataka kufunika, wavute vute kidogo hapa mbele inshallah inahitaji kuvutwa, kuweko shed hapa, izibwe hii uchafu yote, pategezwe vizuri, uchafu irudi na huko, yani maji itegezewe jia ingine hapo. Hapa iwe kuwe na privacy, na pia pakiongezwa panaweza weko mkeka tena pakatoshea na watu wengine, ili watoshee pengine kwa sala na nini. Kwa hivyo pia hilo tunaomba, sijui hapa tutahitaji mabati kama mabati 4, hata si mingi, mabati 4 5 hivi
Kama 10 itakuwa imesimamia hadi hapa hivi chini.
Nini?
Mabati kama 10 hivi.
Mabati kama 10. Yote izunguke sehemu kama hii.
Na hizi miti
Na mabati moja inatoka pesa ngapi?
Mabati moja nafikira ni 650 hapo moja.
650. So tukipata mabati 10 hiyo ni around shilingi elfu nini sita saba, tuseme 7,000.
Alafu kuna hizi miti na misumari.
7,000 miti na fundi. Yaani mtu ajitolelee tu shilingi 10,000 hapa mahala pategezwe. Na hiyo kwa taarifa sitaleta feedback. Ukijitolelea 10,000 pengine ya kutegeza hapa, usisubiri kwamba nitaleta video kwa sasa, labda pengine nitakuja kuleta baadaye, kwa sababu tuko na shughuli za kwenda hapa na pale kwingine. Mimi nitatuma amana kwa ustadhi, ustadhi atafanya, labda pengine atachukua na simu anitumie, ama kitu kama hiyo, ndio na mimi nitaweza kukutumia feedback. Kwa hivyo hapa tunahitaji shilingi 10,000 ya kutegeza hapa, pavutike, pavutiwe vizuri, paondoke uchafu, maana alislam nadhif.
Fatanadhafu. Ama bunya Islam ala nadhafa.
Waislamu ni usafi.
Umejenga Uislamu katika
usafi. Kwa hivyo tuwe tunajisafisha. Ni kama ulivyoona, hiyo inaitwa Madrasatul Mualafatul Qulub hapa Mukuru kwa Reuben inshallah.
Za Diamond.
Diamond hapa Mukuru Reuben. So inshallah tuzidi kuwakumbuka na sisi tutazidi kuwakumbuka. Mimi hiyo pesa nikipata itakufikia, lakini zile zingine zote ya mradi nini yote hizo shughuli tunamaliza siku ya leo, tubaki kuogelea shughuli hiyo nyingine siku nyingine inshallah. Kama ulivyosikia, huu ni mtaa wa mabada, ni kijijini, ni sehemu ambazo zinahitajia zaidi, na huu wema utakavyodhihirika zaidi ndivyo hata wengi watapenda kuingia katika Uislamu kwa ajili ya wema ambao watakaouona. Kwa hivyo sisi na sisi tunashukuru kwa dua yenu na tunaombea pia kama wewe ustadhi ustahamilifu, subira, na inshallah pia hata upande wako tutaangalia vile itakuwa, hata kama ni kitu kidogo itakuwa ikipatikana inshallah utakuwa unapata kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. So hatuna mengi ila pia kuwashukuru kwa kuwa na sisi, na pia naomba family, yule ambaye ni msimamizi wa family mmoja mmoja asimame. Yule ako family yake tofauti. Kama wewe sio nasimama na mke, mke anaketi. Mwingine ambaye yuko peke yake. Huyu haya, huyu hata huyu, hata wewe uko peke yako. Huyu.
Huyu baba yuko, si ndio? Baba yuko. Huyu ako wapi nani?
Naam, hawa wawili sijawajua.
Hawa wako kuanzia siku ya kwanza.
Naam. Naam.
Aisha ama Zainab?
Halima. Wameingia katika Uislamu pia.
Nani ndio hao Waislamu kitambo.
Wazaliwa. Ni sawa, ni kheri. Hususan napenda kwanza waliosilimu niweze kuachia mchuzi kidogo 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 tu mchuzi inshallah. Shukrani.
Nasema jazakallahu khair.
Hiyo leo tuhakikishe tumepata mchuzi. Na pia hawa umesema ni Waislamu wa mwanzo tu, pia wako na haki ya kupata mchuzi.
Na yule pia ni kijana yuko hapa lakini wazazi wake hawako.
Wewe nimekuruka kwa sababu yako ni tofauti ni mengine. Kwa sababu Wewe sijakupa? Bado hata wewe unapata mchuzi. Hata bado wanakimbia hapa. Sijui itakuwa vipi. Naona shughuli zimekuwa tofauti tofauti. So inshallah
Huyo kijana mwenye unasema ako hapa alafu wazazi hawayuko.
Ayubu, kijana wa Ayubu.
Kijana wa Ayubu.
Mzee ya family yako na family pale, angalau upate mchuzi kwa siku kadhaa inshallah.
Mungu abariki.
Tuko pamoja inshallah, ubarikiwe pia.
Asante sana.
Na ujue bado tuko pamoja, tutawasiliana. Tunasema nani?
Huyu hapa. Wazazi wake wako lakini yeye amehudhuria madrasa.
Eh?
Huyu.
Eh.
Yeye kama boma moja katika hii madrasa.
Oh, Ayubu. Utaenda na utampatia baba kitu. Sawa? Inshallah. So mimi sina mengi ila nawashukuru ustadhi wetu, tunatoka na wewe bado kwenda kuangalia zile viti. Tunaenda kuangalia desk at least tuhakikishe.
Huyu ni yule babake yule pale Abdul.
Sawa inshallah. So tunaenda kuangalia habari za desk inshallah. Tunashukuru kwa dua na nimekueleza wewe nitakutumia pesa
Nyumba wa miezi miwili.
ya nyumba miezi 2 na bado nitamtumia ya nyumba ambayo anaenda kukodisha. Maana ameenda akapata, lakini ile kwenda kurudi hakuwa na pesa, inaenda ile nyumba alikuwa shapata. So ni vizuri akiwa pengine akiwa na ile gharama na vile naona ako pia ni yuko straightforward, tutamwashia ile gharama na pia ya nini ya zile material, yani viazi na mafuta muhimu sana. At least ya kuanza kazi, biashara ikianza kutoka hapo sasa atakuwa amejipanga, na atakuwa pia akija akiona ustadhi ako na kama tatizo anaweza mtatulia. Ndivyo hivyo, yani unasaidika ili uwe msaada kwa wengine pia inshallah. Kwa hivyo tunawashukuru wote ambao wanatufuatilia katika mtandao wa Yusuf Dawa Kenya pale kwenye YouTube. Wewe tunasema wengine ulike, subscribe, share, na pia unaweza pia kujoin. Kwa ukijoin membership inakuwa ni faida kwetu sisi ambao tunafanya hizi shughuli, kwa sababu ukijoin membership kuna pesa unakatwa kwa akaunti yako kila mwezi, na hiyo pesa ina percentage kubwa inakuja kwetu sisi na itatusaidia katika shughuli za dawa, inasaidia katika dawa inshallah. Kwa hivyo unapoambiwa ujoin membership, sio kwamba pengine ni kitu ambayo inapotelea kwa mtandao ama nini, inakuwa ni msaada kwetu madai wenye akaunti ya Yusuf Dawa, inatusaidia sana na tunashukuru kwa wale ambao tayari wamejoin. Tumepata takriban Waislamu 10 already wamejoin, lakini imagine tukipata Waislamu 100 itakuwa sisi wahadhiri wenyewe hata hatuwezi kusimama mbele ya kamera tukasema tuko na matatizo yetu sisi binafsi, kwa sababu itaweza kutusaidia. Tukipata member 100, hiyo inatutosha kila mwezi katika TAWHID ISLAMIC Preachers, kila mmoja kupata kitu ya kujimudu na kuangalia familia yake. Kwa hivyo huo ni wepesi, ni njia tu ambazo zimewekwa. Sisi ndio tunaona ugumu, lakini Uislamu ni mwepesi. Kwa hivyo tunawaombea wote ambao wanashirikiana na sisi baraka. Kama kuna kheri iko mbali, Mwenyezi Mungu awaletee karibu. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali. Kama ni maelewano na family, Mwenyezi Mungu ajalie waelewane na familia. Wale ambao wako na maradhi, Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi yao. Pia tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wako safarini awafikishe salama, awarejeshe salama. Wale ambao ni wake ambao hajakuwa na watoto, Mwenyezi Mungu awajalie baraka ya watoto, wapate watoto ambao ni watoto wa cha Mungu, Wale ambao hawana waume wa kuwaoa, Mwenyezi Mungu awape waume. Wale wako na wanaume, Mwenyezi Mungu awajalie maelewano katika nyumba. Na pia wale wanaume ambao hawana wake, Mwenyezi Mungu awapatie. Yule ako na mmoja apewe hata wawili, watatu, hata wanne. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Hawa wanaitikia vizuri, bado ingekuwa ni wale wengine ambao wamekolea zaidi watakataa hiyo dua, lakini hawa wameitikia sana. Lakini inshallah, mashallah, jazakum.
Jaribuni mjitolee fi sabilillah.
Wale yani Waislamu
Wale Waislamu wamezaliwa, unajua kuswali, unajua kufunga niqab vizuri, at least hiyo nayo usijiache nyuma.
Wamezaliwa Waislamu.
Mambo ya usafi, unajua kuna mambo mengine ustadhi hawezi waambia, yani inakuwa ni mtihani, hata atashindwa ataanzia wapi.
Mambo ya usafi, kuna vitu zingine ustadhi hawezi sema, unaona? Ni mtihani.
Ni Uislamu, ni elimu, Lakini mwanamke mwingine wa Kiislamu anaweza kuelezea vizuri namna ya kuoga nini, vitu kama Wabarakatuh.
Ni Uislamu na lazima tusaidiane. Na ni rahisi zaidi kwako mwanamke kuelewa mwanamke mwenzake.
Kama tulivyosema tulipokuwa kule kwa madrasa, tumekuja kuangalia fundi anaendeleaje na desk. Desk ndizo hizi, anaendelea kumalizia malizia, inshallah amebakisha kidogo tu, so anaendeleza tu, imebaki kumalizia, atamalizia malizia. Na deski wenyewe unajua ni za watoto watakaa wawili wawili, naona ziko sawa, ziko smart, zitapakwa furniture nini, zingine hazijapigiliwa yani. Kazi ndio fundi yuko katika shughuli ya kumalizia malizia hapa insha Allah. Kwa hivyo ninaposema kawaida, tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kutupatia ikhlas. Tukiusema jambo tunahakikisha limetendeka, na kama nilivyosema, lililobaki sasa ni kuachia Ustadh Ali hapa na mwenzake pesa ambayo ni ya kufungua kazi, yani vitu mashini zenyewe tumenunua, mmeziona hapo kwa video. Imebaki tu ile kuanza ile kazi, yani kulipa nyumba na kununua ile mafuta, viazi na kuanza kazi. Na inshallah sisi tuwaombea baraka wote wanaoshiriki na sisi, na pengine tutapata wengi pia wanataka kusaidiwa. Tunaomba muwe tayari kuwasaidia watakaohitaji msaada, maana hata Mtume anasema yeyote anayeomba apewe. Hata akija, hata kama atakuwa mnaona hali yake anakaa kama tajiri, maadamu ameomba apewe. So muombaji hafaliwi kurejeshwa. Na hii si kuomba tu, hii ni sadaka tulijalia. Hizi ni katika amali ambazo zitafuata mtu kaburini.
Tafuata mbele kwa sababu umenunua desk, ule mwanafunzi amekalia, amesoma, amepata, amejua Qur'an, wewe ndio umesababisha.
Naam. Naam.
Kila akiombea dua mwingine akijua kusoma Qur'an naye atafundisha pia.
Naam.
Hivyo kunaenda, yani umejenga msingi bora.
Sawa sawa.
Ukijenga msingi bora inaenda kuleta matunda bora kila ukicha. Mimi nikifa nitawaacha wale wanafunzi kama wamejua Qur'an na wataendelea na wao pia watafundisha na watakutana na Yusuf, Ustadh Yusuf mwingine kama atakuwepo ama mwingine mwenye atashikilia kazi ya Yusuf akiendeleza mbele dawa.
Naam. Naam. Naam.
Wao itakuwa ikiendelea. Hiyo ni matunda yale bora ambayo itaacha kwa hii dunia inshallah.
Naam.
Tukishikamana, mimi nimejitolea kufundisha, wewe umenisaidia na viti, mwingine amenisaidia na vitabu. Nataka vitabu za sera, vitabu za fiqh, za lugha, zote hizo bado sijazipata.
Naam. Naam. Hizo tutapata inshallah biidhnillah, na tutaweza.
Kwa hiyo inshallah nazitaka kwa wingi, kwa wingi, na vitabu za kuandikia, kwa sababu huku mashinani mapato ni kidogo.
Naam. Naam.
Unapata baba ndio anaenda kazi, wanangoja watu famili kama watu 4 5, mama ako hapo, lazima ale avae, watoto wavae, waende shule. So Ramadhani kisha bado niko na nyinyi, bado nitawaongelesha tena.
Inshallah. Inshallah.
So nashukuru sana, nimepata usaidizi haraka ajabu, yani sikutegemea.
Naam.
Nilikuwa nimeenda peke yangu na watu, tukiwa watu tatu wawili.
Naam.
Sasa hii nimepata watu wengi, mwenye amenisaidia hii, mwenye ameninunulia chakula, mwenye ameleta nguo, hao wote yani sina la kuwapatia isipokuwa kuwaombea dua.
Naam.
Kila nikifungua kitabu yenye nasoma pale, na hakikisha mimi na wanafunzi wangu tunaomba dua kwanza ndio tufungue madrasa na tuendelee.
Naam.
Hivyo ndio tunaishi kila siku na tutaendelea kuombeana. Nyinyi pia mtuombee, sisi yani kuombeana ndio Uislamu unaeleza kwa wengi.
Inshallah.
Ukiniombea na wewe, na mimi ukiniombea mimi nikuombea, mimi napata na wewe unapata, inakuwaga hivyo.
Naam.
Na dua kila ukiomba unasema Mwenyezi Mungu tupatie, wajalie.
Naam.
Kumbe wewe ndio unajiombea. Sasa ile unasema wajalie, Mwenyezi Mungu
Naye anakujalia.
Anaona umetanguliza nafsi ya ndugu yako, ile yako umeisahau, lakini sasa yeye anakujazia wewe kwanza na anampatia yule bila kukupunguzia wewe.
Inshallah.
Na tuko mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Qur'an umeshuka ndani yake, yani rehma zote ziko kwa mwezi wa Ramadhan, baraka zote ziko kwa mwezi wa Ramadhan, kila kitu yani kimefanyika ndani ya Ramadhan. Unapata ukifanya wema moja unapata zaidi, yani ni double, unapata double, na malipo yake Mwenyezi Mungu ndo anajua. Anasema saumu ni yangu na mimi ndio nalipa hii saumu. Mimi sijui nalipwa ngapi, Sheikh Yusuf ajui analipwa ngapi, hata wewe hujui unalipwa ngapi. Unafunga, unaacha kunywa maji ambayo ni halali, unaacha chakula ambao ni halali, unafunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anakulipa, na chochote yenye umefanya ndani ya saumu hiyo ni makbul. Kama ulikuwa unaomba mzazi wako alikuwa mgonjwa, labda alikuwa hospitali, ama mtoto umewafanyia sadaka watoto wako, hiyo ni makbul direct, haina hijab. Hiyo ni dua inaenda mbele direct kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So endeleeni kutusupport, support yenu, mwasupport TAWHID Preachers. TAWHID Preachers mkiwa support watatufikia sisi ambao tuko huku mashinani ambao hamtujui, lakini kwa sababu ya TAWHID Preachers mmetujua sisi. So muendelee kusupport TAWHID Preachers, na wao pia wanatuletea ile yenye mmewatangulizia, wanatuletea, na kama kuna nyingine wanatuambia kuna zawadi yenu kwa mahali imekuja, tunawaletea siku fulani. Sawa, hivyo ndio wanafanya Tauhid, na ni kweli wanatuletea, wanafanya kweli, si Uislamu usanii. Hakuna usanii hapa. Kama umetoa pesa ya kiti, kiti yako inatengeneza, unaiona mwenyewe na inaenda, wanafunzi wanakalia, unaiona. Tauhid hawadanganyi kabisa yani. Nashukuru kabisa yani, nashukuru yangu yote, shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu na nyinyi pia na wote wenye wamesimama na Tauhid. Wabillahi tawfik. Mwenyezi Mungu awafungulie njia ya kheri, saumu ya makbul.
Amen.
Yani kila kazi yenu yote yenye mnafikiria kuifanya Mwenyezi Mungu awafanyie, yani aondolee pazia.
Amin. Kwa wale wenye fikra baya, kama alivyosema ustadhi, sisi hatufanyi usanii na sio kwamba hii ni kazi yetu ati tumezoea. Sisi ni kwamba tukipata kweli kuna mahala panahitaji msaada, tunakaa mbele ya kamera tunaeleza. Lengo letu na majukumu yetu zaidi ni dawa ifike. Kama unavyotuona sisi mwaka nenda mwaka rudi, tuko mabarabarani tukifikisha kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kazi yetu sio kuwaitisha tu, maana kuna wengine wanaweza kufikiria ni kitega uchumi. Hii si kitega uchumi. Sisi huwa shughuli yetu ni dawa, tunatangaza Uislamu kule, lakini kweli tukiona Uislamu unahitajia lazima tukueleze. Hakuna mahala hakuna ushangamoto, hakuna mahala ambapo hakuna upigamizi. Lazima kutatokea watu watasema huu hawa hivi, hawa hivi, na usiposemwa na watu basi wewe hujakamilika, wewe ni munafiki. So tunaposemwa tunashukuru sana, tunasema alhamdulillah, tunaingia katika laini ya watu wema, kwa sababu mtu ambaye asemi huyo ni mnafiki. Ni mtu muovu ndiye azungumzwi. So tunapozungumzwa sisi haitunyimi nguvu, bali inatupatia nguvu ya kuzidi kutangaza Uislamu na kuzidi kusaidia.